Teachers in class tunaenda kukata part 2. Part 1 tumeikata ni hii hapa. Sasa naenda kuwaonyesha nyie jinsi gani tunatakiwa ukate kipande cha nyuma. Hiki ni kipande cha mbele ambacho ngoja niwakumbushe kidogo, tuliweza kupima kwa hapa hapa. Kwa hapa tumepima inchi 9, kwa inchi 9 na huku ni inchi 9, round ni inchi 9. Ina maana hii kwa hapa inakuja ikikaa hivi inakuwa kwa hapa tu ya kawaida. Kwa hiyo inakaa hivi. Denda yako inakuja inakaa hivi. Umeona eh? Denda itakaa hivi. Kwa hiyo kama denda itakaa hivi, tunaenda kukata sasa kipande cha nyuma. Jinsi gani utakao ukate kipande cha nyuma? Hiki haugandamizii, usigandamizie hiki kwa sababu utatumia vipimo vile vile. Utachukua hii kitambaa chako kingine, utaweza kupima hafu ya kule tuliweza kupima. Nimeweza kuipima hafu ni ngapi hapa? Tulianzia hapa kwenye kwapa tukapima hafu ni 14. Hafu yetu 14, utaangalia 14 inaishia hapa, utaongeza kushonea kidogo robo inchi, alafu utapiga mstari. Utapiga mstari. Hii unakata kama kawaida tu. Na tumeweza kukunja mara mbili kama kawaida. Tumekunja mara mbili. Sije mkasema oh, jiangalie ulipokunja. Ni mara mbili. Utapima hapa mpaka kwenye kwapa ni inchi kule ni inchi 9. Utaweka alama hapa, utapiga mstari. Mstari huo. Bega tutatumia bega la 16. Kifua tumeweka 36, kifua ni 36, alafu tumbo tuliweka ni 32. Tutapima bega kwa huku, tutapima bega 10, tutapima inchi 8 ambayo ni 16. Tutaongeza robo inchi ya kushonea, ambayo hapa utapiga rula, utapiga rula. Utakuja upime sasa kwapa. Kwapa liendane na ili huku. Huku ni inchi 9. Utapima huku kama kawaida, inchi 9 iko wapi? Inchi 9 hii hapo, utaweka alama. Utapiga rula. Utaweza kupiga rula hivi. Alafu utakuja upime huku. Kifua kule tulipima kifua ni 36. Tunapima inchi 9. Inchi 9 ambayo ni 30. Tunaongeza nchi ya kushonea. Kwa vile kitakuwa cha mpira usiongeze sana ya kushonea, unaongeza kama inchi 1, alafu unachora kwapa lako hivi. Sawa. Kule kwenye bega tulitoa inchi 5, ina maana inchi 5 hii itakuja ianzie hapa ili kwenye ije uunge na ili hiki hapa. Ili hapa. Hii tulipima inchi 5, hii itakuja ikae hapa wakati wa kushona. Ni inchi 5. Hapo utakuja upime shingo ni inchi ngapi? Ni inchi 3. Utashuka na inchi 2. Shingo haitakiwi iwe kubwa sana kwa sababu shingo ya mbele ni kubwa. Au unaweza ukashuka tu na inchi ngapi? Unaweza ukashuka na inchi 1.5 hapo. Sababu shingo ya mbele haiwezi kusumbua kwa sababu ni denda, anaweza tu akavaa bila hata zip. Kwa kama ni blouse unaweza ukavaa huku, hamna haja ya kuweka zip. Huku hamna haja ya kuweka zip. Unakikata tu kama kilivyo. Utakuja upime tumbo. Tumbo tuliweka ni 30 na 32 ambayo tunaweka inchi 8. Utaweka alama, utaongeza kushonea kama inchi 1 hii hapa. Kwa hiyo hata kama unashona dela, ina maana huku utaongeza urefu mwenyewe, unashona wale wanao mnashona madela, unataka kushona dela ya denda ni huko utaongeza mwenyewe. Hapa tunakata tu kipande cha juu. Sawa? Utaweza kukata tu kama kawaida. Utakata kama kawaida. Utakata kama kawaida. Yes. Kama unaweka darts, utapima darts zako kama kawaida, utaweka inchi 4. Utaweka inchi 4, utaweka alama. Hizi hazina nyonyo jamani, hizi hazina nyonyo, utaweka alama hapa. Kama unaweka darts, utakuja na huku uweke alama.
Kipande chetu ni hiki hapa. Hapa ni hili hapa, utakuja ulinganishe hivi, imelingana, umeona? Kwa hiyo imelingana na kipande cha mbele, utaweka alama. Kama utaweka darts sawa, lakini vitambaa vya mpira sio lazima kuweka darts kwa sababu vitambaa vya mpira vinajitosheleza. Nguo inatakiwa mshape mwenyewe. Kwa hiyo hii hapa itakaa hivi nyuma, itakaa hivyo nyuma, alafu hii hapa itakuja kwa juu. Alafu wakati wa kushona wewe utashona hivi. Hii hapa itakuja ikae hapa bega kama kawaida. Alafu na hii hapa incha hii hapa ambayo tulipima itakuja ikae hapa kama kawaida. Sawa. Kwa hiyo kama kitambaa kitakuwa cha mpira, hiki kinasumbua kidogo kwa sababu ni kitambaa kizito. Kama kitambaa kitakuwa cha mpira itakaa vizuri. Unaona? Denda itakuwa hivyo. Kwa hiyo hii shingo sio lazima uiongeze kwa sababu hii shingo inajitosheza, anaweza akavaa tu bila hata zip. Hii itakuja ikae hivi hivi, itakaa vizuri. Hii kwapa zetu ni hizi hapa. Kwapa ni hii hapa, inakuja inaishia hapa, unahunga hapa. Sawa? Utaunganisha hapa. Umeona? Utaunga hapa. Kwa denda itakuwa limesha shuka vizuri. Kama ni kitambaa cha mpira itakaa vizuri. Na kama unashona dela lako utaweka denda kama hili litapendeza. Ili mradi kitambaa chako kiwe laini laini, mpira, kitambaa cha kawaida laini, sawa. Inakaa vizuri. Sawa? Ndicho mshonaji teacher in the class. So bad.